Wengine wanatoa. Baba Levo akasema kwamba bana, msichokijua ni kwamba hakuna upandishwaji wote wa ngoma kati ya Diamond pamoja na Mbosso.
Kweli.
Na Diamond amehusika kuandika EP ya Mbosso. Is it true? Wimbo gani Diamond kaandika mle?
Mimi nimeona post ya Baba Levo ameandika 50% ya wimbo wangu wa Pawa ameandika Diamond. I don't know, sijajua kama Baba Levo anafahamu maana 50%. Siwezi sijajua maana 50% ni nusu wa wimbo.
Yeah.
Yaani kwamba mimi nimeandika verse moja, yeye kaandika verse ya pili.
Yeye kaandika ya pili.
Alafu chorus tumeishambulia kwa pamoja. Umeelewa? Sipo hapa kumvunjia heshima Diamond na sipo hapa kudharau maneno ambayo ameongea Baba Levo. Natamani ifikie hatua, kwa sababu Diamond ni rafiki wa Baba Levo, ni chawa wa Baba Levo. Natamani ifikie hatua Diamond aanze kuwa anatafuta njia nzuri ya kuongea na Baba Levo, kwa sababu itaenda itafikia stage tutaamini au mimi nitaanza kuamini anachokiongea Baba Levo ni taswira ya Diamond ambayo ipo nyuma, ambayo yeye mwenyewe anashindwa kuileta mbele. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mara kibao tumeshuhudia Baba Levo akiongea vitu ambavyo vinakuja vinatokea. Sijui umeelewa? Yaani Baba Levo alisema Mbosso sijui ameondoka Wasafi sijui nini, na baadaye ikaonekana kweli Mbosso ametoka Wasafi. Baba Levo ndio aliyeposti kuhusiana na Lavalava, na baadaye ikaonekana Lavalava hayupo Wasafi.
Hayupo tena.
So hata hivi vitu vinavyoongeleka kwa mtu kama mimi ambaye nilikuwa Wasafi, na usisahau mimi nimetoka Wasafi, sio kwamba nina mwaka na muda mfupi. Kwa hiyo hiki kitu pia wasikisahau. Yaani mimi nimetoka Wasafi hivi karibuni. Kwa natamani ifikie hatua Diamond ajaribu kutafuta njia ya kuongea na Baba Levo, amuelezee, amueleweshe, sababu ni timu, asiwe mtu wa kupeleka vitu front. Siwezi kulijibu hili swala kwamba Diamond kaandika 50% ya wimbo wa Pawa. Hapana, naweza nikasema hapana, hajaandika 50% ya wimbo wangu wa Pawa. Lakini natamani siku Diamond mwenyewe akija kusema hicho kitu nitakielezea. Yaani nikija kukutana na sehemu Diamond anasema nimeandika wimbo wa Pawa kwa 50%, mimi nitajibu. Lakini kwa sababu kaongea Baba Levo, Baba Levo ni mwenyewe anasema ni chawa Diamond. Kwa siwezi nikamjibu Baba Levo kwa sababu nitakachokijibu kinaweza kikakaa kwenye njia mbili. Nimuheshimishe Diamond au nimdisrespect. Kwa siwezi kufanya hicho kitu. Ila ikitokea siku Diamond amekaa sehemu anasema nimeandika wimbo wa Diamond wa Mbosso 50%, nitajibu.
Kaandika asilimia 50.
Yeah.
Sawa, sawa.